Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imeanza zoezi la chanjo kwa kada ya watumishi idara ya afya na baadaye watumishi wengine wa serikali ili kukabiliana na ugonjwa wa korona.
Uwezo wa sisi kama wilaya kuhimili mikiki mikiki na uzito wa kuwahudumia wagonjwa hawa, sisi huo uwezo hatuna zaidi ya watu wenyewe kuchukua kinga. Sababu kama mtu mmoja atahitaji mitungi ya oksijeni 5 mpaka 6, tutakuwa na mitungi mingapi kama watu watakuwa ni wengi zaidi? Moja kwa moja tutashindwa kuwahudumia. Njia sisi tunayoiona ni sahihi ni watu kuendelea kwanza kuchukua kinga, lakini la pili watu waweze kupata chanjo. Chanjo hii ndio itakayowasaidia wasiweze kufikia kuhitaji huduma ya oksijeni ambayo sisi hapa tutakuwa na uwezo,
Mkuu wa wilaya Kiteto mkoani Manyara Mbaraka Alhaji Batenga akiongea na watumishi wa idara ya afya amesema kwa kuwa madaktari na wauguzi ndio kundi hatari kuambukizwa ugonjwa huo, wanapaswa kuanza kupatiwa chanjo hiyo.
kwa sababu wao ndio first line personnel tulionayo katika swala la chanjo. Lakini la pili, wao ndio wanaohudumia wagonjwa hawa. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kuprotect wataalamu wetu. Hata hii chanjo ilipokuja, malengo ya kwanza kabisa tulielekezwa kwamba watu wa kwanza kuchanja ni watu wa afya.
Mganga mkuu wa wilaya Kiteto Daktari Pasco Mbota akizungumzia umuhimu wa chanjo hiyo amesema madaktari wana haki kupatiwa chanjo hiyo tena kwa haraka.
Wananchi wetu wengi hawanawi mikono, hawavai barakoa. Kwa hiyo tuko na njia pekee ya kuwasaidia kuwakinga na korona ni kuchanja, na chanjo zipo, ni chanjo ni bure. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, tunatoa elimu hasa kwa watumishi wetu wa afya, idara ya afya, yaani ile kuondoa ile mawazo hasi wanaona kwenye mifumo, kwenye mitandao ya jamii kwamba chanjo hii sio nzuri, lakini tunajaribu kuwaelimisha kwamba bwana, chanjo ni salama na ishafanyia utafiti, mkuu wa nchi kachanja, chanjo haina salama, ni salama kabisa.
Kwanza tunapenda tuishukuru serikali kwa kutupa kipaumbele sisi kama wauguzi tuwe watu wa kwanza kupata chanjo. Sisi lazima tuwe watu wa kwanza kupata chanjo kwa sababu mgonjwa anapofika hospitali anaanza kukutana na sisi watu wa afya. Ili tuweze kujikinga lazima tupate chanjo ili iwe msaada kwetu kutuzuia tusipate maambukizi.
Mujibu wa serikali ya wilaya Kiteto, chanjo ndiyo itakayopunguza maambukizi kutokana na mazingira walionayo pamoja na uwezo kiwilaya. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.